Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Januari 14 mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Na ikiwa ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Na katika meza ya gazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Uhuru Ukweli Daima, gazeti la Nipashe, gazeti la Wamachinga, lipo gazeti la Mzalendo, gazeti la Sport Extra, gazeti la Tanzania Yetu, pasipo kulisahau hili ni gazeti la Mwanahabari pamoja na gazeti la Demokrasia. Na moja kwa moja tuanze udukuzi wa leo kwa kuweza kuziangazia na kulitazama gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Abdalla BENCHIKA ambaye ni kocha mkuu wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na habari hii inaandika usajili Simba Mo achiwa msara, usajili wa Simba Mo achiwa msala, Mlandege yaweka rekodi yatua ubingwa ngoma Shujaa Mapinduzi Cup, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21, ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika AFCON mambo ni moto, AFCON mambo ni moto, Aandae tizi kwa ndege umbali wa dakika 8, aende tizi kwa ndege umbali wa dakika 8, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Gazeti la Mwanaspoti linaandika Pacome yao waliamsha Yanga Sport Club, Pacome na yao waliamsha Yanga Sport Club. Gamondi bado Azam Sports Federation 2 atoa msimamo, huku mjuaji unakumbuka kaka kuona, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Ratiba ya EPL leo hii, Man U kuweza kukipiga dhidi ya Tottenham majira saa 1:30 za usiku katika dimba la Old Trafford, huku Mtibwa yanasa kitasa kipya EFFC hiyo Arachuga, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23, ukurasa 6 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikimuonesha Willy Essomba Onana na mchezaji wa kikosi cha Mlandege katika mchezo wa fainali hapo jana, ambako wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kufungwa goli 1-0 na Mlandege akaweza kutoa ubingwa wa Mapinduzi kwa mara nyingine mfululizo kwa mwaka 2024. Na habari hii inaandika Simba yajeruhiwa kombe la Mapinduzi, Simba yajeruhiwa katika kombe la Mapinduzi. Huku habari nyingine inaandika kocha Simba atasema anataka washambuliaji hatari ambao wana nguvu, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 26. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Luis Jose Miquissone na wachezaji wengine wa Mlandege, lakini pia kwa mbali namuona Saido Ntibazonkiza. Na habari hii inaandika Mlandege yaishangaza Simba kombe la Mapinduzi fainali. Mlandege yaishangaza Simba kombe la Mapinduzi katika mchezo wa fainali ambao uliweza kupoteza kwa goli 1-0 na Mlandege kuweza kutoa ubingwa wa Mapinduzi kwa mara nyingine tena, linaandika gazeti la Machinga. Yanga Afrika kushusha usajili mpya kumtambulisha leo hii, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na wekundu wa Msimbazi Simba mambo magumu, kocha alia asema nataka mshambuliaji mwenye nguvu katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mzalendo. Habari kubwa katika gazeti hili ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Zanzibar Mwinyi, lakini pia akiwa na mchezaji na huyu nahodha wa Mlandege, na habari hii inaandika Mlandege mabingwa kombe la Mapinduzi, Mlandege mabingwa kombe la Mapinduzi. Huku habari nyingine inaandika ratiba ya AFCON leo hii, Nigeria kuweza kukipiga dhidi ya Guinea Equator majira saa 1 usiku, huku Misri kuweza kukipiga dhidi ya Msumbiji majira saa 2 na kamili za usiku, na Ghana kuweza kukipiga dhidi ya Cape Verde majira saa 5 za usiku, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 22. Na nikileka kando Haaland kurudi mwisho wa mwezi. Nikileka kando gazeti la Mzalendo, sasa mkononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Namuona hapa Mbwana Ally Samatta, na habari hii inaandika Gamondi kuchukua uamuzi mzito Yanga Sport Club. Gamondi kuchukua uamuzi mzito ndani ya kikosi cha Yanga Afrika ni baada ya kuweza kufanya tathmini ya kikosi chake, akasema malengo yametimia katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Haaland kuikosa Januari yote, huku Ngoma sasa aandaliwa mkataba mpya ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu sasa naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo katika siku hii leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, na habari hii inaandika Kenya waiunga Stars AFCON, Kenya waiunga mkono Stars AFCON katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Benchika ataka mshambuliaji Simba, Benchika ataka mshambuliaji Simba, huku habari nyingine naandika Yanga warejea mazoezini Dar es Salaam na Bella kuzindua album ya Ameniona, huku habari nyingine naandika bondia Masudi ajibu mapigo ya mpinzani wake katika ukurasa 26, ukurasa 7 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hizi zimeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Yetu. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Tanzania Yetu katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Huyu ni Fabrice Luamba Ngoma, na habari hii inaandika Simba yakamatika Fenari yapigwa goli 1-0 na Mlandege kombe la baki Zanzibar, linaandika gazeti la Tanzania Yetu katika ukurasa 26. Tottenham kumrejesha Ndombele, Tottenham kuweza kumrejesha Ndombele, huku United kumnasa beki wa Nice katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Yetu sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ambazo zimeweza kuandikwa kwa ukubwa zaidi zikimuonesha Freeman Mbowe, na habari hii inaandika tarehe 24 vurugu la kudai haki 2024, vurugu la kudai haki 2024. Mbowe aitisha maandamano kuweza kupinga miswada ya sheria ya uchaguzi, aliye na maisha magumu, Teki BAKWATA za kwepa kuzungumza msimamo huo, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 24. Lakini pia kuna hii ni kauli ya Freeman Mbowe ambaye amesema katibu mkuu alitakiwa kusoma mbele ya kamati maoni yetu ya jumla kuhusu miswada hiyo inayoonyesha kamati imeweza kufanya uamuzi. Lakini pia habari nyingine inaandika au haya ni maoni ya Padri Charles Kitima, katibu wa Teki, ambaye amesema siwezi kusema au kushauri Chadema kwa hatua hii, maana Teki imeshatimiza wajibu wake katika taasisi ya kidini, linaandika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Mwananchi linaandika tahadhari kuibuka ugonjwa wa macho, dalili hizi hapa, huku kilichowamaliza Kinesa na wenzake, kilichowamaliza Kinesa na wenzake, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6. Sababu ya bei ya bidhaa kuweza vyakula kuweza kupanda zipo hapa zimeweza kutajwa. Habari nyingine inaandika simulizi watoto wanaokula kilo 5 za wali, simulizi za watoto ambao wanakula kilo 5 za wali, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Agigo na siri ya kuendelea kuwa na mvuto, linaandika Agigo na siri ya kuendelea kuwa na mvuto, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 26.
Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha huyu ni Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema, na habari hii inaandika Chadema yatia tembo maji miswada ya sheria ya uchaguzi. Chadema yatia tembo maji miswada ya sheria ya uchaguzi, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa pili. Taarifa nyingine katika gazeti hili inaandika trafiki ya fariki kwa kugongwa na daladala. Trafiki ya fariki kwa kugongwa na daladala, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa 3. Gazeti la Nipashe ukurasa 4 linaandika watu 18 wafa kwa kuweza kufukiwa na kifusi mgodini. Hii ni taarifa katika ukurasa 22 na ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe. Nipashe linaandika ngozi bila michirizi inawezekana, huku 4R za Rais Samia zinavyoweka Watanzania pamoja, huku meneja TANROADS afariki katika riadha aagwa na kuzikwa Kahama. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania katika 10 bora Afrika kwa madeni kiduchu, inaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi kuchukua uamuzi mzito ndani ya kikosi cha Yanga Afrika, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga Jamii, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Wamachinga sauti ya wanyonge katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, na habari hii inaandika Chadema yatangaza maandamano ya amani Januari 24 jiji la Dar es Salaam. Ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku baada ya Chadema kuweza kutangaza maandamano, RC Chalamila ambaye ni mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, yeye ameweza kuambatana na JWTZ jeshi la polisi kuweza kufanya usafi jiji la Dar es Salaam katika siku ya tarehe 23 na tarehe 24. Habari hii ipo katika ukurasa 6 na ukurasa 7 gazeti hili la Wamachinga Sport. Habari nyingine katika gazeti hili la Wamachinga Sport inaandika wananchi walilia maendeleo, mwekezaji mpya wa WM. Wananchi walia maendeleo, mwekezaji mpya WMA, huku baada ya kupigwa chini Mwiba Holding Limited, jumuiya ya hifadhi wanyamapori makao makuu, huku sasa rasmi kila kitalu hicho kupewa Kilombero North Safari kama mwekezaji mpya. Ahadi ya kiwango kikubwa cha fedha kwenda kwa jamii inayozunguka kitalu hicho yapeleka kicheko kwa wananchi, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa wa pili. Gazeti la Machinga katika ukurasa 6 linaandika ACT Wazalendo yasitisha maboresho ya miswada mitatu ya uchaguzi bungeni. Katika ukurasa wa pili ndiko taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapo ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM ndugu Samia Suluhu Hassan ambaye pia ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akifungua semina ya mafunzo kwa ajili ya wajumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa NEC jana Unguja Zanzibar, linaandika gazeti la Wamachinga sauti ya Nyonge katika ukurasa 22. Na nikileka kando gazeti la Wamachinga sauti ya Nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali namuona mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, na habari hii inaandika Rais Samia afungua mafunzo kwa waneki Zanzibar. Rais Samia afungua mafunzo kwa waneki Zanzibar huko Januari 23, 24 ya hapatoshi Dar es Salaam. Januari 23 na 24 hapatoshi Dar es Salaam. Mbowe atangaza kufanya kwa maandamano ya amani, huku RC Chalamila atangaza kuweza wanajeshi wote kuweza kufanya usafi hizo siku, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 4. Gazeti la Mwanahabari linaandika WM makao yapata mwekezaji mpya badala ya Mwiba, huku habari nyingine katika gazeti hili inaandika TANESCO yatoa taarifa njema maendeleo la bwawa la Julius Nyerere uzalishaji wa umeme, huku wazazi wenye watoto waliopitiliza uzito waiomba msaada serikali, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 5. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Kuna habari picha hapa ambayo inamuonesha huyu ni Freeman Mbowe. Lakini pia kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Tanzania yaongeza kwa deni dogo Afrika, Tanzania yaongoza kwa deni dogo Afrika. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwakilishi UN akoshwa na miswada ya uchaguzi, huku umeme bwawa la Nyerere waanza kuunganishwa, huku DC acharuka matokeo kidato cha pili na NIDA yaanika wenye vitambulisho vilivyo tayari, huku habari nyingine inaandika serikali yaipa RUWASA vifaa vya milioni 300, milioni 934 linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na wafanyabiashara vigogo matatani mbolea ya ruzuku, huku 17 wafa kwa kufukiwa na udongo katika machimbo ya dhahabu, linaandika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Na nikilika kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mzalendo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mzalendo katika siku hii ya leo, kuna habari picha ambayo inamuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inaandika Rais Samia afungua fursa ya soko la nyama, mauzo ya tani zinazosafirishwa nje ya nchi yaongezeka kwa kasi, pia soko la ndani lina mahitaji makubwa, huku huduma bora za chanzo malisho yaongeza tija. Profesa Malingawa ataka viwanda vya uchakachaji nchini, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku habari nyingine katika gazeti hili inamuonesha Paul Makonda, na habari hii inaandika Makonda taja mafanikio 10 makubwa mapinduzi na changamoto zinazomkabili Tshisekedi awamu ya pili ya uongozi, lishe bora kwa watu wote wanaotaka unene, katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili linaandika Museveni Kagame waibua wasomi, huku habari nyingine inaandika serikali kutengeneza matajiri kwa kufuga samaki ni wa vizimba, linaandika gazeti la Mzalendo katika ukurasa 23. Na mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe, kama hujasubscribe channel hii, tafadhali chini ya video hii tafadhali bonyeza neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, na ukisha bonyeza hilo neno basi bonyeza na hiyo alama kengele moja kwa moja uweze kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zinakuwa zikiwekwa hapa, habari za uchumi, siasa, burudani, michezo, nje na ndani ya mipaka ya Tanzania, zote zinajumuishwa na kuweza kuwekwa hapa. Basi zote hizo utaweza kuburudishwa, kuarifiwa, lakini pia kujuzwa. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Jina langu naitwa Martin, hii ni Sanga TV. Endelea kufuatilia matangazo haya na vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaheri.